Jamani, niko kwa nyumba, kama uko na kazi unipee. Jamani, niko kwa nyumba, kama uko na kazi unipee. Si mnaona leo background imechange. Niko kwa nyumba jamani, kama uko na kazi unipee. Ambia darara wako anipee kazi. Aki, niko kwa nyumba, naomba tu mnipee kazi. Niko hapa leo.
Welcome to my YouTube channel, guys. As you see, leo background ni tofauti na picha zenye mmezoea. Halafu siko sawa. As you see, manguo ni tofauti, hakuna ile ya kazi. Na siku zote ukiona Kimboi hayuko kwa nguo za kazi, jua kuna something si nzuri. Okay, kama uko na darara ako na kazi, nipe kazi jamani. Nilipoteza kazi. Nilipoteza kazi on Wednesday. On Wednesday nilipoteza kazi. Nilipoteza kazi aje? Okay, kazi yangu nimeifanya kwa mwaka moja. I think ningefika mwezi wa pili kwa hiyo nyumba ningemaliza miaka 2. Lakini sijafika hiyo mwezi wa pili. Nilitoka on Wednesday hiyo kazi. Nilipoteza kazi, si ati nilitoka sababu nilitaka. Hapana. Na nilitoka kama nimebakisha siku kidogo nimalize mwezi nilipwe pesa. So pesa ya hiyo mwezi sikupewa, nilipoteza kazi. Nilipoteza kazi aje? Okay. Kwa hii hata sijui naweza anzia wapi, naweza malizia wapi. Kwa ni story refu. Ni story refu, hata tukianza saa hii hatuwezi maliza saa hii. Lakini kama uko na darara na kama wewe ni darara uko na kazi, jamani, nipe kazi nitoke kwa nyumba. Mimi si mtu wa kukaa kwa nyumba, ni mtu wa kukaa kwa kazi. Naomba kama uko na kazi, unipe kazi. Utaniuliza hapa niko kwa darara hakuna kazi. Hapa kuna wasichana 15. Ukisikia kuna wasichana 15, si ati wamekataa kazi. Ni kazi hakuna. So kama uko na kazi ama uko na darara uko na makazi, kindly nitie. Nitie. So nilipoteza kazi aje? Wacha niwapee a bit of a story. Maybe unaweza soma kutoka kwangu, usije ukafanya hivyo pia wewe ukapoteza kazi. Nilipoteza kazi. Kuna mama aliletwa hapa ni wa 60 years, na huyo mama hana meno, unamprintia food, alafu ako na sukari. Secondary ni kisiwi that nini haongei, ni bubu bado. So huyu mama ili happen first day, mimi nikaingia kuoga. Kuingia kuoga nikamwacha kwenye alikuwa amekaa, mimi nikaingia kuoga. Kuingia kuoga, aliingia kwa fridge akakula keki, na nilikuwa nimeambiwa nifiche hiyo keki asiione. So mimi nikaiweka kwa fridge na nikaiweka vitu kutoka hapa na kutoka hapa, so keki itaonekana. Kumbe alikuja akaiona, akajifungia kwa fridge, akakula keki. Mnajua watu wa sukari, na alikula keki kubwa, si keki ndogo. So hiyo ilikuwa makosa ya kwanza. Mimi kutoka bafu nauliza madam wangu ako wapi fulani, akaniambia si wewe, si yeye ulikuwa unaosha? Nikamwambia hapana, ni mimi nilikuwa naosha. Tukampata kwa fridge kama anakula keki, tukamtoa. Hiyo ilikuwa makosa ya kwanza, nikasamehewa, ikaisha. Makosa ya pili. Okay, kosa langu lenye limefanya nifutwe kazi, wamesema niko careless. Acha tu niseme ukweli, wamesema niko careless. Ucareless wa kwanza ni kumwacha akaenda akakula keki. Na kumbuka kazi yangu nikikuja hapa si ya kuangalia huyu, si ya caregiver, hapana. Mimi nilikuja usafi. But sasa nikiwa aliletwa kutoka shule akanipata, si lazima tu nitamwangalia. So mimi kosa langu kubwa la kufanya nipoteze kazi, wamesema niko careless. Sawa? So kosa la pili, alienda akawasha moto kitchen. Sikuwa, I was busy kuosha choo, akawasha moto. Kuwasha moto, mimi sikujua kama amewasha moto. Nimekuwa makosa ngapi? Makosa mbili. Kosa la tatu sasa penye limenitoa kazi.
Sikumpea dawa masaa yenye anafaa kupewa dawa. Na hivyo ndivyo nimepoteza kazi. Hivyo ndivyo nimepoteza kazi. So kama uko na kazi hapo nje, naomba unipee kazi. Kama uko na kazi hapo nje, naomba unipee kazi. Naomba tu kama uko na kazi, wewe unipee kazi. Yeyote ile, lakini usinipee ya kuuza nyanya. Mimi sijaiuza nyanya na sijui zinauzwa aje. Wewe nipe kazi ya usafi, nipe kazi ya upishi, nipe kazi ya kukaa na mtoto. Kuangalia mgonjwa sina experience sana, lakini asikuwe wa kudungwa sindano. Hizo zingine nitamanage. Kindly, kama uko na kazi, naomba tu nipe kazi. Kama uko na kazi, kama uko na darara ako na kazi, naomba unipe kazi. Nimesoma kitu kimoja kutoka kwa Waarabu. Mwarabu hata umfanyie mazuri miaka 10, ukuje ufanye makosa ya dakika 5, anaangalia ile makosa akuangalia, hata angalia ile uzuri umekuwa ukimfanyia kutoka nyuma. Juu angekumbuka tumeishi na yeye bila kukosana, tumeishi na yeye bila kusumbuana, mpaka kumekuja kutokea aka kama kosa kadogo. Angekumbuka uzuri wangu hata kama ni kidogo, angeniachisha kazi. Bali na kuniachisha kazi, angekumbuka kazi nimefanya mwezi wa Disemba na hii Januari ya kuangalia huyo, hizo kazi zote nimefanya mwezi wa Disemba, sababu mama alikuja Disemba, tumekaa naye Disemba mzima, tumekaa naye Januari mzima. Angeangalia ile kazi nimefanya kwa hiyo nyumba. Imagine kudili na huyo mama. Nimewambia ni kipokoyo, so unamprintia food. Nimewambia ni kisiwi hasikii, and then haongei, alafu ako na sukari, alafu ako na ugonjwa ingine like imeaffect tumbo, sababu mkojo inapita yenyewe, unampata tu akinuka mkojo kila saa, so unammaintain kumpeleka bafu kila dakika. Alafu kudili na huyu mtu, watu wangu, si mchezo. Nimejaribu kudili na huyu mtu, si mchezo, nimejaribu. Kwa sikumbuka huyu ni kisiwi hasikii, so akiingia tuseme ni kwa choo, una make sure unakimbia mbio, unatoa kifunguo asijifungie ndani, kwa sababu ni bubu. Amini ni kisiwi asikii, so akijifungia kufungua pale kutakuwa shida. Imagine nimeng'ang'ana nayo hiyo yote, nimemanage kwa sababu niliweza kutoa vifungu zote nikaeka kando. So unakimbia kwa kila mahali kwenye anaenda, wewe uko mbio. Mbali na kuangalia huyo msoso, niko na mtoto bado. Wale wenye mnajua vile nilianza hii nyumba, niko na mtoto. Mtoto sasa hivi amefika miaka 4. I think nilikuja akiwa miaka 2, sasa hivi amefika miaka 4. Mtoto wa miaka 4 ni mtoto hajui kwenda kwa choo. Mjue vitu nimekuwa nikidili nazo lakini hazioni. Ndio ujue Mwarabu ni Mwarabu. Unaona? So nimekuwa nikidili na huyo mtoto. Mtoto ni wa miaka 4. Choo ataenda akochoe, kukunia atakunia kwa suruali. Okay? Akikunia kwa suruali wewe ndio utakuja kumchange. Imagine mimi nimedili na hizo vitu zote. Mimi ndio usafi, mimi ndio huyo mtoto, mimi ndio kupika, mimi ndio caregiver wa huyu mama mzima. Hizo kazi zote 4 na zote nimemanage kwa hiyo miezi 2. Kosa ya siku 2. Na si ati hiyo si kosa, cause I was peace akifanya hizi mess. Si ati nilikuwa nimekaa ama nilikuwa kwa simu. But wamesema nilikuwa kwa simu. Na unajua huwezi pishana na Mwarabu. Huwezi pishana na Mwarabu hata ukuwe uko right aje, huwezi pishana na Mwarabu. Na I think nitasema okay, I think mimi nikiangalia kwa nini nimesimamishwa kazi, niliuliza pesa. Nikasema kama nitakuwa naangalia huyu mama basi nitakuwa nalipwa. Kwa sababu ni kazi nyingine yenye hatukuongea. Wakaniambia wataona. So kuona kwao kuliona waniondoe. Unaona? Na sasa wakiniondoa, wameniondoa wakati huu mama ametoka shule. Kwa tulimpeleka kazi shule on Tuesday, nikapeana ripoti yake. Unapeana ripoti vile amekuwa vile amekuwa akitumia madawa, ni dawa gani hajameza vizuri, hivyo. Nikapeana ripoti shule.
On Tuesday ndio tulimpeleka shule, nikapeana ripoti shule, tukamaliza tukakuja. So nilikuwa nilipwe on Thursday, I think. Salary yangu ilikuwa itokea on Thursday tarehe 1 ama Friday tarehe 2. But on Wednesday tarehe 31 niliambiwa sasa makosa yangu nilimwacha mama akakula keki, kwa sahi shule hakuna situation mbaya, of which ni uongo. Na kidogo achome nyumba na sina igama, so sihitajiki tena. Na hivyo ndivyo nilipoteza kazi kwa Mwarabu, kwa Mwarabu, kwa Mwarabu, si mahali pa kuchezea. Anyway, thank you for watching. Share, subscribe, comment na msidi kuniombea haki. Bye. Najua mnapenda ombea, mimi sijapoteza kazi, niko kazi kama mwaka kama tarehe. Sawa.